Serikali kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road inatarajia kuanza ujenzi wa kituo cha kibingwa cha matibabu ya saratani katika nyanda za juu kusini kitakachojengwa mkoani Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya Siku ya Saratani Duniani, Mkurugenzi Msaidizi Huduma za Afya ya Mama na Mtoto kutoka Wizara ya Afya, Mzee Nassor, amesema malengo ya serikali ni kuendelea kupanua huduma kwa kuwezesha hospitali za kanda za rufaa kutoa huduma za saratani. Amesema serikali imeongeza wigo wa upatikanaji wa huduma za kuzuia na kudhibiti saratani kama vile kuongeza vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi, kupatikana kwa huduma za kibingwa kwa gharama nafuu.
Serikali imefadhili masomo ya ubingwa na ubingwa bobezi ili kuimarisha na kusogeza huduma za kibingwa na ubingwa bobezi za saratani karibu na wananchi. Miundombinu tumeshataja hapa, miundombinu ya tiba imeimarishwa katika taasisi za Ocean Road hapa, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda, lakini vile vile hospitali za mikoa. Kuna baadhi ya huduma za mwanzo mwanzo za saratani kule hutolewa. Lakini vile vile sasa hivi hospitali na serikali imeboresha upatikanaji wa taarifa na mawasiliano kuhusu ugonjwa wa saratani, lakini vile vile upatikanaji wa huduma kati ya wananchi na watoa huduma wa saratani kwa kuhakikisha kwamba mifumo ya mawasiliano au mifumo ya tehama inasomana. Vile vile serikali imefanya kuwepo kwa ushirikiano mzuri sana na shirika la nguvu za atomu duniani pamoja na wadau wengine katika kufanya maandalizi ya kupanua huduma za saratani nchini, lakini vile vile kuanza ujenzi wa kituo cha kibingwa cha matibabu ya saratani katika nyanda za juu kusini Mbeya. Saratani iko nchi nzima ndugu zangu. Hatuwezi kutegemea Ocean Road tu kutibu wananchi wote wenye matatizo. Kwa hiyo serikali inalifahamu hilo na inataka kupanua hizi huduma kwa kuendelea kuziwezesha hospitali za kanda zetu ikiwemo hospitali ya Mbeya ya rufaa kutoa huduma za saratani.
Wagonjwa tunahudumia sasa hivi wamefika takriban 7,500 kwa mwaka, wagonjwa wapya tunaopata wanaofika hapa, lakini makadirio ni kwamba nchi nzima kama watu wote wangepata nafasi ya kupima ugonjwa wa saratani, inakadiriwa kwamba kuna takriban wagonjwa 55,000 ambao wanapata saratani kila mwaka. Nikisema saratani nina maana saratani za aina mbalimbali. Sasa kujiandaa, watu wamejiandaaje? Kwanza serikali ina Cancer Control Program, mpango wa taifa wa kudhibiti saratani ambao umeainisha wazi kabisa kwamba yataanzishwa vituo vingine katika mikoa na kanda vya kutibu saratani ili kupunguzia mzigo taasisi ya saratani Ocean Road. Sasa hivi mnajua Bugando wagonjwa wa saratani wanatibiwa, wanapata matibabu ya tiba za kemikali pamoja na mionzi. Ukienda Mbeya sasa hivi wanapata tiba kemikali, mionzi ndio tuko katika hatua za kuanzisha, tumeshaanza ujenzi. Ukisogea hapa majirani zetu Aga Khan ni private, lakini tuko nao wameanzisha hizo huduma. Okay. Ukienda Ifakara nako huduma za saratani zimeshaanza. Kwa hiyo yes, idadi inaongezeka ya wagonjwa, lakini na sisi tunajaribu kupanua huduma wenyewe kama serikali, lakini pia na private sector.
Nao baadhi ya wagonjwa waliotibiwa ugonjwa wa saratani wakatoa neno kwa jamii.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu tu kwanza kwa wema alionitendea. Mimi nimeanza kuugua mwaka 2019. Baada ya kuugua nikagundulika kwamba na saratani ya titi. Nilipata tu uvimbe, nikaja kwa madaktari wakanipima, nikaonekana nina uvimbe, sasa natakiwa nifanyiwe operation. Na kweli inatishia, niliogopa kidogo, lakini baadaye Mungu tu akanisaidia nikakubaliana na hali, maana sasa hamna matibabu mengine bila kufanyiwa operation. Ukishafanyiwa operation, unakitoka kwenye operation unaingia kwenye kemo na mionzi, na ndio tiba ambayo ipo. Japo kuwa watu wamekuwa wakiogopa sana matibabu na wanaishia njiani, wengine wanaambiwa na madaktari wa mitaani, lakini kiukweli kansa huwa inatibiwa kwa chemotherapy na mionzi. Na mpaka leo namshukuru Mungu naendelea kuishi. Nawaambia watu tu ambao wananisikiliza kwamba waendelee tu kupata matibabu na wasiogope. Ugonjwa tu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na waendelee tu kutibiwa na watapona.
Ni washukuru watu wa Ocean Road, wako vizuri katika matibabu. Mimi nilizeeka kabisa kwa sababu ya saratani, lakini sasa hivi mnavyoniona nimekuwa handsome boy na maisha yanaenda. Kwa hiyo nawaambia wenzangu Wasiogope, waelekee hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Kansa ya titi wanaume pia inatuhusu, sio kwamba tu akina mama, hata sisi wanaume pia inatuhusu. Mimi nimepata kansa hiyo na tezi likawa kubwa, hatimaye nimefanyiwa treatment mpaka sasa hivi nashukuru niko vizuri, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nawasihi wanaume wenzangu, saratani ya matiti haiwahusu akina mama, hata akina baba pia inawahusu. Nawashukuru sana madaktari, haswa Dr. Bingwa, Dr. Luta, yeye ndo aliniongoza katika utaratibu mzima wa matibabu mpaka hapa nilipofikia.